Tumaini letu wanaume tumechoka bado eh? Na mimi nitaongea kwa dakika 12 tu. Mheshimiwa Baba Mkurugenzi, wakurugenzi wote, waheshimiwa baba mapadri, viongozi wa halmashauri ya walei na wanaume wenzangu, habari za mchana. Mimi naitwa Richard Gaudence Silo. Nilikuwa mwenyekiti kwa miaka kama 10 iliyopita, nimestaafu. Naishi parokia ya Mtakatifu au Utatu Mtakatifu Changanyikeni. Mimi ni mume wa mke mmoja tu. Ndio niliyebahatika sasa, siwezi tena mwingine. Na nina watoto 7 na wajukuu 7 kwa saa hizi. Sasa naomba tumshukuru Mungu kwa hii hali ya leo. Mimi nimefika kuongea na watu wengi sehemu nyingi. Sijawahi kuona watu wengi namna hii wa aina moja. Mwaka jana tulifanya semina ya WAWATA, walikuwa kama 6,000 tu wale wake zetu. Leo sisi tumezidi. Naomba tumshukuru Mungu sana. Basi baada ya kumshukuru Mungu, nimeambiwa niongee kidogo tu kuhusu wajibu wa mwanaume katika familia. Wajibu za wanaume, wajibu za, yani ni majukumu mengi sana. Saa hizi nyewe wote mnayajua, lakini mimi nitataja machache sana. Wajibu mkubwa sana katika familia ni wa imani, ile ambayo Father Mapunda alisema kutunza imani na dada Rosi. Wajibu mkubwa ni huo wa kutunza imani. Pili, tuangalie kuna askofu mwanamke. Kuna askofu mwanamke? Kuna mapadri wanawake? Basi hilo ni jukumu la wanaume kuzalisha wanaume wengine kuwa maaskofu na mapadri. Jukumu lingine ni kushiriki jumuiya ndogo ndogo. Sisi kwa kweli wanaume tuna kazi nyingi, ni kweli sio kweli? Tuna majukumu mengi, ni kweli sio kweli? Lakini kumbuka tu kwamba katika wiki kuna masaa 168, 168. Hebu wanaume, kwa jinsi Mungu alivyotupendelea akatuumba vizuri na misuli, akatuumba tuna ndevu, akatuumba na hivi alivyotuumba na hivi mlivyo, kwa nini tusishiriki jumuiya saa moja tu au leza naona hawa katika wiki nzima? Hebu tumuulize Mungu, kuna nini? Hivi kweli hatuwezi kushiriki saa moja tu na wenzetu, majirani zetu, wadogo zetu, kaka zetu, wake zetu, wakatuona tunavyounguruma na sauti nzito hizi? Tuko pamoja? Jamani, huo ni wajibu sio wajibu? Mimi naomba tubadilike. Wanaume tunatakiwa kuwa wabunifu katika familia, wabunifu wa fursa alivyofundisha profesa hapa, maadili, kipato, wabunifu wa kila kitu, hata kuamulia watoto wetu kwa ubunifu. Uolewe na mwanaume wa aina hii na sio mwanamke wa aina hii. Yaani unamwelekeza binti yako aolewe na mwanaume wa aina gani, na unamwelekeza mtoto wako wa kiume aoe msichana wa aina gani. Kwa mfano sisi kule kwetu tunasema ukitaka kuoa Mrangi hakikisha mama yake alishakufa. Sasa maana yake ni nini? Zamani Warangi mimi sitanienda na Warangi, lakini huko ndio wanaposema wazazi wangu. Sasa lazima uwafundishe watoto, na wale wazee wale wanawake wazee wazee wanafundisha mabinti, mwanaume akitoka mlangoni sio wa kwako. Je, maneno haya yana maana mpaka leo? Yanayo? Hapana bana, hayana maana. Hao wanakuambia kwamba aliyeko juu msubiri chini. Wewe unakaa hapo chini unafanya nini? Yeye yuko juu. Unafuata huko huko. Alisema Profesa Ngoi hapo. Hawa viongozi wa walei kwa kweli ni wanaume wengi wao, si ndio bana? Hata hapa mimi naona msichana aliyoko hapa ni mmoja, Na wawili, yani Rose na Mama Njooka. Wengine wote ni wanaume. Ni kweli sio kweli? Hata kule kwenye jumuiya viongozi wengi si ni wanaume. Sasa tuko wapi? Hebu tuonekane hadharani, wanawake waone kwamba sisi ni viongozi wao, na watoto wajue kwamba sisi ndio baba, sisi ndio tumekabidhiwa kanisa. Maana Bwana wetu Yesu Kristo ni mwanaume, au alikuwa aina mbili? Yesu alikuwa mwanamke, mwanaume? Haya, alafu nakwenda Petro ni mwanaume akakabidhiwa kanisa. Wanaume tumepewa majukumu makubwa na Mungu na jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo wanaume, kazi yetu kubwa iwe ni kubariki familia zetu, kutunza familia zetu kwa mapato. Kwa mfano wale wanaume ambao mke wake anakuambia watoto wanataka nguo, alafu unamuuliza shilingi ngapi? Shilingi 200,000. Unatoa chwa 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 200,000 hizo. Lakini wale watoto hawajui kama hela zinatoka kwa baba. Mama anaenda anunua nguo, anunua chakula. Sasa siku ukiugua utajiju. Lakini siku ukifa sasa wanasema kwani shida iko wapi? Si mama yupo? Wanaume mpo? Hivyo ndivyo tunavyofanya. Unahesabu hela saa 5 usiku, maana ndio saa tunayorudi. Watoto hatujasali nao, watoto hawatujui sura zetu. Kumbe baba ana sura nzuri tu, handsome, lakini kila siku ana macho mekundu. Kwa hiyo ndio shida. Wanaume, wanaume, wanaume. Wanaume tuwe baraka kwa watoto wetu. Wanaume, kwa kufuatia mambo hayo niliyosema na mengine mengi ambayo amesema Baba Mapunda, Profesa Ngowi, alikuwa anaelekea wanaume tu, lakini Padre Mapunda na kurugenzi wetu wa uchungaji, naomba niseme kwamba katika nyumba zetu sasa tufanye yafuatayo basi. Yaani haya mambo nimeshaeleza, tufanye yafuatayo. Ya kwanza, katika nyumba zetu tutenge chumba cha kusali. Sebule iwe sebule, vyumba vya kusali iwe tofauti. Mkitoka pale unaenda kwenye chumba kina msalaba, kina mshumaa, kina rosari, kina msalaba, mnasali pale kwa utulivu. Saa za tafakari unaenda pale. Hicho chumba kinabarikiwa na padri. Kwa maana hiyo lazima mkaribishe padri nyumbani, anakula chakula cha mchana, anaongea na watoto, anazidisha miito nyumbani. Ni kweli sio kweli? Tutatenga vyumba vya sala, maana vipo, sio kama hatuna vyumba nyumbani. Tutenge vyumba vizuri vya sala na watoto watafurahia jambo hilo. Pili, tukaribishe mapadri nyumbani, kwa sababu mapadri ni Yesu mwingine. Wanahitaji kupendwa, wanahitaji kupata chakula na familia. Tafrani tu kwamba mwanamke asiye akaanza kukaribisha padri nyumbani bila ridhaa ya mwanaume. Hapo tunaenda vibaya. Mwanaume na mwanamke kwa pamoja wanamkaribisha padri nyumbani, si ndio jamani? Sasa ukija tu mwanamke anamkaribisha padri nyumbani, hiyo haiji, si ndio jamani? Haya, wanaume tunawashauri waandike wosia, waandike wasifu. Andika wasifu wako, umezaliwa lini, umesoma wapi, umebatizwa lini. Maana huyo mke wako ulikutana naye tu wewe una meno 32, hajui hata ulibatizwa parokia gani wala nini. Sasa angalia kutokuandika wosia, kutokuandika wasifu, siku ukifa wale familia wanasema, padre anasema hebu msomeni wasifu wa marehemu, anasema wanakuja pale historia fupi ya marehemu. Mtu ameishi miaka 80, historia nusu ukurasa tu. Maana yake ni kwamba hawakujui baba. Ujielewe mwenyewe wewe ni nani, andika historia yako. Huwezi kufa kwa kuandika historia. Andika utakavyozikwa, uzikwe vipi, usisumbue watu. Eti nizikwe kwenye nini, nini, sisi nini. Andika unataka padri abariki nini, ehe, wanaoshiriki na kina nani, waite kina nani, ili siku ukifa watoto wako wasihangaike. Kwa hiyo andika wasifu, andika wosia. Maana wanaume wengi wanasumbua siku ya wosia, watoto wanahangaika. Kumbe kuna vitoto vingine viko kule Kigamboni, yeye anaishi Kimara. Andika wote. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wale wamebatizwa, Ndio hawajui, lakini familia yote inajua, maana siku anabatizwa mama yuko, kaka zake wapo, yani kila mtu yupo isipokuwa mke tu ndio washiriki wa ubatizo. Na padre anayebatiza ni paroko wa parokia hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio tulivyo, lakini twende polepole. La lingine ni kubariki watoto. Hivi si kama familia tunabariki watoto. Rose, hebu njoo hapa mwanangu. Rose ni Rose. Rose mimi najua ni mke wa Gerard Mawinda, lakini huwa ni mtoto wangu na Mawinda anajua hilo. Kwa hiyo nambariki kama mwanangu. Kama ni mtoto wako kama hivi mimi sasa unasema mwanangu Rose, akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu unapiga dande hapo, umemshika, anasema amina. Yeye hawezi kunibariki mimi kwa sababu yeye ni mtoto. Kama ni mke, kitu ambacho hakiwezekani. Mke wangu sasa, wewe sio mke wangu. Mke wangu halisi anaitwa Jennifer, maana Mawinda asiye kaa yuko hapa, alafu anasema mke wangu anaitwa Rose. Anasema mke wangu anaitwa Jennifer. Jennifer, akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baada hiyo tunabusiana na kwenda kupumzika. Tumsifu Yesu Kristo. Nani anaweza kufanya hivyo? Nani? Wanaume tupo. Na leo mkirudi nyumbani, vitu vitatu. Kwanza, angalia chumba kizuri kinachofaa kwa sala ya familia. Andika wasifu wako na wosia wako kuanzia leo. Anza kumbariki mkeo. Sio kila siku unarudi kwenye semina umechoka. Nimechoka, nimechoka. Semina ilikuwa ndefu. Sema leo tumepata habari mpya ya kubarikiana. Na akubariki. Anayebariki ni Mungu, kumbuka, sio wewe. Hata padre anapotubariki anasema awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho. Yeye anabariki hivi. Wewe ni ile alama ya msalaba siku zile ulipobatiza mtoto wako mdogo, uliambiwa fanyeni ishara ya msalaba kwenye paji la uso. Ile inaendelea ile. Tuko pamoja? Tumeelewa? Kwa hiyo surprise ya leo ni kuangalia chumba cha sala, unatenga. Surprise nyingine ni kuandika wosia wako na wasifu wako. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu wasifu unasoma siku ukifa. Wosia ni baada ya kifo chako watu wanajadili uliandika nini. Lakini hili sasa la kubariki watoto na mama. Anza leo, maana wewe ndio mwanaume, wewe si ndio kingmaker. Unaambia njoo hapa. Leo bwana tumefundisha kitu kipya na baba askofu, maana huku tuko kwa askofu. Msianze kukosea mambo ya silo hapa nini. Hapa ni kwa askofu. Hili ni jimbo. Sawa jamani? Tuko pamoja? Na msiende kusema uongo kama ni Silo alisema, ni askofu ndiye alisema. Alafu la mwisho kabisa, sisi katika parokia zetu tunajenga nyumba za mapadri kubwa kubwa, lakini pia makanisa makubwa. Sisi tulienda na mkurugenzi wetu wa utume kwenye parokia moja, siwezi kutaja jina maana mko hapa. Tukakuta hakuna mtoto hata mmoja. Sasa tuliporudi tukamwambia baba askofu mkuu, kuna parokia fulani hawana watoto lakini wana jengo kubwa la kanisa. Sasa baba askofu mkuu akasema fanyeni maarifa kuwe na watoto. Sasa ni maarifa gani mimi na mkurugenzi tufanye? Mkurugenzi tayari ni padri, mimi ni mzee kiasi hiki. Lakini bwana, neno la Mungu limetoka kwa nani? Kwa baba. Kweli parokia leo ina watoto bwana. Sasa si kilichotokea kule. Lakini basi mimi kama mzazi naomba tu watoto wetu au sisi wazee. Najua kuna kaka yangu Balozi Kuhanga hapa, kuna Brigadier General Mbena, siwezi kuwatask hivyo kwamba waanze kuzaa saa hizi, hapana. Hawa ni wazee wangu ambao wametangulia, kaka zangu. Nyie ambao mko kwenye umri wa kuzaa, zaeni watoto wa kutosha. Katika kila familia atoke padri, atoke mtawa, atoke daktari, daktari wa mifugo, mwanasheria, mhasibu, dereva, bodaboda. Wewe cheka tu. Na Maalum. Wewe zaa. Unajua siku ukizeeka hawa ndio watakao kupeleka hospitali. Hao wahasibu watakuwa wapi? Uingereza, mwingine yuko South Africa, mwingine yuko kazini. Huyu ambaye unamdharau ndio anakupeleka hospitali, ndio anakubeba, anakunawisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumemaliza hujamaliza? Naomba wanaume msome kitabu cha Yoshua bin Sira, kitabu cha Mhubiri, hekima, vile vitabu vya hekima, katiba za halmashauri, katiba ya Waka, Radio Tumaini na vitabu vingine vingi, kwa sababu ndio vyenye mafundisho. Na tunaposema hivi, Radio Tumaini na Radio Maria wana mafundisho makubwa sana. Kwa mfano, mkurugenzi wetu siku ya Jumanne anafundisha mambo ya uongozi. Jumatatu Monsinyori Mbiku anafundisha kuanzia saa 4, anafundisha masuala ya imani. Na Jumatano kuna mambo ya familia. Yaani kila siku literally kuna kitu. Wewe mwanaume kama unafikiri watoto wanakusumbua, nunua kiredio chako ukaweke chumbani kwako. Kule hawatakuingilia, wewe sikiliza tu yale mambo. Ukitoka sebuleni wakati wa kusali kwenye chumba, unawaeleza kilichofundishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwe wabunifu wanaume, tumepewa kazi kubwa na Mungu. Tufanye yote hao. Na jamani, nimemaliza au bado? Bado eh? Hapana, mimi nafikiri nyie mmechoka. Hapana, mmechoka. Mkurugenzi wa watu wamechoka. Unajua wanawake huwa hawachoki hata wakikaa chini. Hata kama hamna chakula wala maji hawachoki, lakini sisi wanaume tunachoka haraka. Sasa mimi nitaomba kitu kimoja. Nunueni vitabu. Nunueni hizi nani zilizotolewa na Dada Rozi. Nunueni shajara ili